Introducing mzee mzima Fighter aka Fightere mwenye maunyama yake. Juzi kati hapa tumepita kwenye status yake, sasa hivi ni kila mtu anamtakia kila laheri, kila laheri. Mzee baba ni aje?
Shwari brother.
Kama kaa.
Amani.
Labda ungeniambia kwa haraka haraka sana, kwa heri nyingi sana. Nyuma ya kamera kuna nini huko?
Kwa heri, kwa heri nyingi, kwa heri kuna pale kuna kibendera pale cha USA pale kwenye zile kwa heri. Kwa hiyo mimi hapa nishakuwa mwana poto.
Naenda kutana na Emoda usi?
Tutapambana gadi ya Kibless.
Okay, baada ya kuachia EP, matarajio yako yalikuwa ni yapi katika kuiachia? Mapokezi yake yalikuwa ni makubwa ama ya kawaida? Otherwise uliona kwamba itakuwa ita bang out zaidi ya pale ilipofikia?
Unajua blaza, mimi naweza nikasema kwamba nimeshukuru. Kwanza yani EP yangu imetembea vizuri, lakini sema ile kuridhika mtu aga aridhiki. Kwa hiyo itakapofika pale ambapo ulitaka ifike, tena utataka iende zaidi ya vile. Kwa hiyo naweza nikasema sijaridhika na nataka wazidi kufuatilia tu mpaka sasa hivi ndio.
Track moja ndo ambayo imetembea sana mle ndani na video yake mpaka saizi ipo kwenye 7.6 hivi K. Kwa nini ule wimbo tu ndo umeenda sana vile?
Wimbo. Unajua kitu chengine, sometimes vitu vingine vinatembea na skendo. Na vinatembea na nani tuseme kitu tuseme kitu ile kitu ambacho kilitrend tuseme.
Kiki yani.
Ya, sio kiki. Yaani kilitembea na zile skendo tu za kusema watu wawili wao walisikia kwamba tupo kwa mahusiano sawa. Kwa walitaka sasa wasikie ngoma ya hawa wapenzi wawili inatokaje. Ndio maana ngoma inafuatiliwa mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo Fighter ni mtu ambaye aliteka mawazo ya watu kuhusiana na kwamba atamvisha pete bimdada mle ndani. Lakini hatukuona pete rafiki yangu. Why hiyo kitu haikuhappen mle ndani?
Hiyo kitu bro, hiyo kitu naweza nikasema kwamba da blaza, mimi mambo ya mapenzi unajua sometimes sasa hivi mimi nipo fighter tu.
Lakini mlituaminisha.
Kuaminisha ni kweli naaminisha kwa nitamvisha pete. Nitamvisha pete na watu wakaamini siku hiyo kwamba nitamvisha pete, lakini ulitokea jao fulani blaza, ikawa imenikost hadi mimi sikuweza kufanya hiyo kitu.
Na labda ni jau gani? Mimi kama 911 nataka nilijue hilo jau hilo. Maana ulitutania tukawa tayari kamera zetu ziko on, tunasubiri tuone pete pale. Pete yenyewe tukuiona. Hii imekaje?
Yao blaza, unajua sometimes mimi ni mtu ambaye sipendagi kelele, sipendagi dharau, sipendagi mtu anidharau. Kwa hiyo ninapofanya kitu changu mimi nakifanya na akili zangu timamu na nataka nifanye kitu ili watu waamini. Kwa hiyo unaponiletea sana hapa kwenye mdomo, mimi hapo unanifelisha. Na naweza nikakataa hata kufanya kitu kisa mdomo. Kwa hiyo nikizani hapo utakuwa umenielewa blaza.
Kwa hiyo kama kawaida yetu pale mzee wa porojo alimwagika au sio?
Porojo zilikuwa nyingi ambazo zilisound vibaya kwenye masikio yangu mpaka nikawa nimeshindwa kufanya kitu kama kile. So mbambamba zilikuwa nyingi sana mdomoni.
Labda tumtaje. Mimi naamini wewe ni mtu ambaye unapenda amani sana. Labda ungeniambia huyo mtu aliyeleta hizo porojo mpaka akakuvuruga kichwa.
Ya, kuna mtu ambaye amenivuruga kichwa sana siku ile. Alinivuruga kwa kweli, siwezi kuongopa. Mpaka ilifanya mpaka mimi nikaa nime cancel ule mpango ghafla kisa ubwabwaji. Nilishindwa kuelewa kwa nini aliongea vile. Yaani mimi siwezi kumsema jina lakini anajijua.
Mtaje.
Ah, kumtaja hapana.
Fighter ni mnafiki?
Mimi sio mnafiki.
Tutajie sio mtu.
Huyo mtu anajijua.
Nani?
Na wewe unamjua.
Nani?
Kwa hiyo tusitaki kuweka jao. Mimi nishakuwa mzangu wa USA mimi brother.
Ngoja kwanza. Mimi namfahamu, wewe unamfahamu, lakini yule ambaye anatutazama muda huu hamfahamu. Ndio tunataka huyo mtu afahamike kwa watu.
Huyo mtu afahamike kwa watu. Unajua mimi sometimes naropokaga, naongeaga sana. Naweza nikajikuta hata sasa hivi nikasema jina lake, lakini sitaki kuliongea kwa sababu maswali yako yamekuwa ni mengi. Kwa hiyo achana na hilo jambo.
Fighter bwana, mimi nimekuja kutakia kila laheri ya safari. Na kwa sababu ya safari njema hatutaki kubaki na vinyongo. Mtaje kesi ishe.
Unajua brother, mimi utanifanya nikaongea mengi sana. Unajua haya hapa ni maisha. Sawa. Kwa nitakaposema kwamba nimuongee hapa, baadaye ikaje kuwa vitu vingine tena tofauti kejeli. Unajua mimi sipendagi mtu kuongea ongea afu unaongea jina langu kwa mafumbo na nakuelewa. Afu unaongea kitu kwa kunimaanishia mimi. Mimi nitakuelewa lakini sikuagi naongea sana. Na sipendagi mtu wa kuniongea ongea. Kwa ningependa kusema kwamba ile jambo si tulikaushie kwa sababu ile jambo lilipitika, mimi mwenyewe sikupenda walivyoniharibia, maana nilikuwa kama nimedanganya mashabiki zangu kwa kitu ambacho nilikuwa nishawaahidi. Ile ni kama ahadi. So niliwadanganya tu kifupi. Nionekana mimi muongo, lakini aliyenifanya mimi nionekane muongo ni mweo fulani mmoja tu. Kwa hiyo ikanibidi tu mimi nifanye hivyo.
Fighter ni mtu ambaye anapenda sana amani na huwa akichafuka huwa anaachia kila kitu wazi. Before kulikuwa skendo za Huba ukamkata. Kapita skendo nyingi nyingi pale nini, ulikuwa unaogopa kumchana mtu. Why sasa hivi mfalme wa kabila la Simba la Yuda, Simba kabila la Yuda, King of Judah mwenyewe, unaogopa kumtaja mtu? Hii kweli mimi sijapenda. Why iwe hivyo?
Unajua sometimes mimi brother naonaga wanawake wataniua mimi. Naonaga hivyo kwa sababu nakuta mimi nafanya changu na mpenzi tunafanya kitu tu, yani tunataka tufanye kitu public kijulikane, watu waelewe tunafanya show gani, tunatembea vipi kwenye social media, lakini mwewe fulani tu anakuja anaingilia kati afu anakuwa anaongea maneno ambayo kwa sababu yeye ndo yani inakuta bro kausha hayo mawe.
Wacha tukausha, au sio? Anyway, baada ya wewe kuondoka, ni lipi unahisi kwamba huku nyuma litabaki wazi kwa upande wako? Maana kwa heri na wanaokutakia heri na walioko kule majuu wanasema karibu sana. Labda ni kipi ambacho kitakuweza kuaminisha kwamba ukiondoka hapa kutabaki uwazi fulani?
Hapa kutabaki uwazi sana kwa kizazi kipya. Kwa kizazi kipya ambacho kilikuwa kimechomoka mwaka huu. Mi kwanza sijui najiita kizazi kipya kwa nini? Maana mimi nishakuwa legendary bro. Tayari. Maana mimi nikisema kwamba kwa watu ambao wanafanya vizuri, wa age kama ya kwangu, wa umri kama wa kwangu hapa home, sidhani kama wapo. Kwa hiyo nikitoka lazima nitawachia pengo. Na sehemu ambapo pako top 10 ya wasanii ambao wanafanya vizuri, pakichomoka mmoja lazima kutabaki na pengo. Kwa niseme tu pengo langu limebaki, ila mimi nitajua jinsi ya kuliziba peke yangu.
Hivi kwa haraka sana, sawa? Ni project ngapi sasa hivi zimebaki kabatini baada ya EP?
Project ambazo zimebaki kabatini ambazo sijazipost. Bro, mimi ni mtu ambaye na ma project kibao na ma collaboration mengi sana na nyimbo nyingi sana za peke yangu, so kazi bado ipo. Yeah. Maana tunaburudika na EP, tunaburudika na video. Kazi zingine zinakuja baada ya EP. Nikimaliza video nzima zote zikiisha, tunaanzana na mambo mengine.
Lakini hapa katikati yupo mzee mzima Rich Kelo wa tunaweza kusema ni size yako kabisa. Yupo Special Boy na yeye kesho kutwa hapa anaachia EP na wengine wengine wengi. Lakini vipi kuhusiana na hawa wawili, unahisi kwamba wataweza kumudu pengo lako hapo kati?
Hapana. Wapambane. Wapambane sana, maana mimi ni kijana mpambanaji bro. Mimi napambana sana mpaka nikafika sehemu kama hii, mwenyewe unajua nilikotoka kitambo sana. So kufika kwenye level kama hii ya kwangu ni kipengele kikubwa sana. Unaweza ukafika kwa mitandao huko, lakini kwa mtaani ukawa upo kivingine. Unaweza kawa mtaani kwa mtandao ukawa ni vingine. So kufika kama hapa mimi nilipo, mimi kwa kitaani kwa mtandao kote mimi nipo vizuri. Kufika kama hapa ni kitu kikubwa sana.
Na labda wengi wanapenda kusema kwamba msanii akiondoka, sawa, akifika kule majuu wengi wanazima, tumeona wengi. Lakini kule tayari tulishawahi kuongea na Emoda anakuambia huku kila kitu kipo. Yaani mtu akitaka kufeli ni yeye mwenyewe. Labda ni matarajio yapi watu wabaki wanatarajia baada ya wewe kuondoka?
Ya bro, unajua kwamba matarajio ambayo watatarajia kwangu baada ya mimi kuondoka, mimi bado nipo. Mimi bado nipo kwa game, tena nipo vizuri. Sema nitawaachia pengo hapa kambini, lakini bado nipo kwa game. Na nitazidi kufanya kazi. Sema ni kujipanga tu. Unajua mambo mengine waga ni kujipanga. Ukisema mambo unajifelisha, unajifelisha peke yako. Kwa mimi kule nitaendelea na kazi vizuri, kikubwa tu Blaza Chenko anishike, tushikane basi kazi iendelee.
Okay, labda neno la mwisho kwa mashabiki zako pia ambao saizi wanakuangalia.
Mimi mashabiki zangu nawapendaga sana. Alafu nitawamiss sana. Nitawamiss sana japo kwamba nyie mnaomba mimi nibaki, USA wananiomba niende. Kwa sijui kama naweza nikajikata mara pili, sielewi. Ila nitawamiss sana tu, nitawamiss sana mashabiki zangu, marafiki zangu na wengine ambao walikuwa wananifuatiliaga nilikuwa siwajui, nitawamiss hivyo hivyo. Na vituko vya hapa nyumbani, midomo ya wasanii.
Wasanii wana midomo sana. Labda utajie wasanii wawili ambao wana midomo.
Wasanii
Ya wanapepecha pepecha sana.
basi hapa kambini kuna wasanii, kuna kichwa kimoja ambacho kinasumbua hapa. Alafu mimi hicho kichwa waga napenda ukiongea, lakini mimi ni mtu ambaye napenda confiance, me. Ya napendaga sana ukaribu na watu. So nadhani nikamzungumzia leo, kesho nikaja nikaribu hata ule ukaribu wa kuongea hata kuchat naye, lakini aache mdomo. Hapa ni pabaya. Unajua unapoongea hivi, mimi nilikuwa nakukubali, nilikuwa na mission na wewe, lakini nitakapokuja kukusikia hata ile hamu ya kufanya kitu na wewe inakuwa inanitoka.
Hata ile amu kusalimia akawa anatoka kwa apunguze sana mdomo. Wasanii wapunguze midomo. So msanii mmoja tu ndo anasumbua. Mimi naonaga msanii mmoja hapa kambini ndo anasumbuaga kwa kuongea ongea. Kwa
Okay. Labda tusivute muda sana, tusivute mambo mengi, sawa? Labda katika EP yetu track gani unaikubali, alafu pia umpe neno moja Special Boy ambaye Jumapili amekualika pia, umpe neno moja la matumaini kuhusiana na EP yake.
Track kwenye EP yangu, track gani ambayo nimekubali? Ah, blaza, mimi EP yangu nilitengeneza na roho moja, kwa track zote mimi nazikubali tena sana tu. Yeah. Ila kuna ma favorite. Kuna ile ambayo mtu anasemaga hii, niliandika sana. Yeah, niliandika sana. Kuna ngoma, mimi nina mangoma. Niseme tu yote blaza, mimi nakubali.
Neno moja kwa Special Boy ambaye naye pia anakwenda ku release ya kwake, listening party itakuwa Jumapili hapo.
Cha kwanza nitakuwepo. Nitakuwepo kwenye show yake. Nitahudhuria pale na itakuwa ni ya mara mwisho mimi kuonana na mafans wangu na watu wengine, lakini ningemuomba tu na yeye afanye kama alivyofanya. Apambane. Mwanangu anaweza yule akijituma, sema kukata tamaa ni kitu kibovu sana, na kukaa kimya kwenye game, kutokuchangamsha mashabiki kwa vituko mbalimbali ni kitu ambacho waga kinanania. Kwa hiyo apambane, afanye track kali kali kama nilizozifanya mimi, kidogo na mwenyewe hata
Lakini ile pete mle ndani ingefanikiwa kuwepo, ingekuwa ni issue ambayo iko serious sana, au ndo ingekuwa tu kwa sababu mashabiki hivyo na kupenda mama ndo imeendea hivyo, au ndo uchumba ungeingia rasmi hapo?
ya pete ingewekwa. Pete pale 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 walikuwepo na brother yangu pale. Sio brother yangu alikuwepo pale. Kwa hiyo tungefanya kitu ingekuwa ni vizuri sana na ingekuwa ni real, ingeendelea hivyo mpaka ya, lakini inakuja kuimagine vitu vingine. Brother, mimi naona kama wananisumbua tu mimi. Wananisumbua.
Okay, Fighter, asante sana kwa time yako.
Asante sana brother.
Tukutakie timu nzima ya Alobo Vibes Foundation pamoja na timu ya Alobo TV 255, tunakutakia pia heri ya safari njema.
Asante sana pia, mtabaki vizuri. Nitakumisi wewe mshambenga msingi.
Tutakuwa tuko online kama kawaida.
Mtakuwa online. Haina shida, tutakuwa tunawasiliana.
Asante sana kwa ambaye ulikuwa pamoja nami kuanzia sasa hivi na mpaka saa hii bado unaendelea kunikubali. Mimi sina la ziada zaidi ya kusema subscribe, like, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa ambazo hazina mbambamba. Nilikuwa na Fighter, umesikia mambo mengi yameweza kufunguka hapo na tunayoyatarajia kwake ni mengi sana. Bado ni mtu ambaye anahitaji support yako, sisi pia tunahitaji support yako. That why tunakuletea taarifa ambazo hazina mbambamba. Sina la ziada. Nyuma ya kamera alikuwa mzee mzima aka 121 cha upole, the videographer, mzee wa mateki yake. So mimi sina ziada tena zaidi ya kusema catch out, bado tuko pamoja. Niite 9. Bye bye.